Hebu tueleze kwanza, hapa tuna mizinga mingapi kwa usahihi kabisa?
Hapa kunaitwa kijiji cha Ngaroi, wilaya ya Siha. Mimi hapa nina mizinga 1,200. Kuna mizinga ya aina mbili. Kuna mizinga ya zamani ile ya magogo ya wazee wetu, alafu kuna mizinga hii ya maboksi ya kisasa.
Na pengine hawa ni nyuki wa aina gani? Kwa sababu mimi ninavyowafahamu nyuki, kuwakaribia hivi huwa ni hatari sana. Wewe umechanganya hadi na mifugo yako.
Majina ya hawa nyuki ukiyasikia ni nyuki wapole, ni nyuki wasiouma. Kwa hiyo hawa nyuki hawaumi wala hawang'ati kama wale wakubwa. Kwa hiyo hawa nyuki ni rafiki na watu, ndio maana nawafuga kwenye pembezoni mwa nyumba.
Nimeona na maparachichi hapa, yanahusiana vipi na ufugaji huu wa nyuki?
Maparachichi ni zao zuri kwa sababu pia tunapata maua kwa ajili ya nyuki. Nyuki akichukua asali kwenye maua anatuletea kwenye mizinga. Kwa hiyo mambo ni mazuri, tunafaidi parachichi, tunafaidi pia na asali. Mambo ni mazuri kwa sababu watoto wangu wamesoma shule nzuri, nina usafiri, nimejenga, nimenunua viwanja na mambo mengine mengi. Pia majirani pia nimewafundisha juu ya kufuga hawa nyuki, japo hawana idadi kubwa kama mimi, lakini nao majirani nimewafundisha.
Inakulipa?
Inanili sana sana sana, kwa sababu hawa nyuki hawana gharama yeyote. Ukishaweka mzinga kama tunavyouona hivi, wewe unaendelea tu na shughuli zako, ni ile kupita tu kutoa maadui kama buibui na kadhalika, lakini unafuatilia tu kipindi cha kuvuna. Ndio.
Na inakupa pesa kiasi gani? Ni shilingi ngapi labda kwa lita moja au na yani, tueleze unapatapataje?
Kwa sasa hivi hapa Tanzania lita moja tunauza shilingi 30,000.
Lita moja 30,000.
Lakini soko kubwa kwa Tanzania liko Arusha. Ndio.
Mtazamaji, kwa lita moja ni shilingi 30,000. Kwa nini bei hii? Hii asali ina utofauti gani na asali nyingine?
Hii asali ina utofauti kwa sababu gani? Asali ya nyuki kubwa inauzwa nusu ya bei ya hawa nyuki wadogo. Kwa hiyo ila asali haina gharama kubwa, haina bei ya juu kama hawa nyuki wadogo. Na hawa nyuki wadogo wengi wanapenda kwa sababu hii asali ni dawa.
Ufugaji wa nyuki ni utalii, ufugaji wa nyuki ni pesa, ufugaji wa nyuki ni maisha, ufugaji wa nyuki ni uchumi.
Tanzania tunajivunia kwa sababu ni nchi ya pili dunia Afrika kwa kuzalisha asali. Kwa hiyo tunajivunia sana, tuna misitu ya kutosha, tuna maeneo ya kutosha kuzalisha asali, lakini vile vile hata kwenye maeneo ya kilimo tunajivunia sasa hivi kwamba tuna mazao mbalimbali, parachichi, alizeti, zote zinategemea uchavushaji ambao unafanywa na mdudu nyuki.
Hii ni Kadoshi TV. Always.